Tumesema basi kwa kuwa bado tuko mwezi Novemba, tuendelee na mada yetu ile ya inayohusu kuwakumbuka na kuwaombea wafu wetu.
Mm. Mm.
Kipindi kilichopita tulijifunza juu ya ufufuko wa wafu na uzima wa milele, ambayo ndio ni mafundisho na jambo ambalo liko katika kanuni ya imani ya Kanisa Katoliki. Lakini basi baada ya kujifunza hivyo katika kipindi kilichopita, sasa leo tungependa bado tuongee juu ya ibada, sala, maombi na sadaka zinazotolewa kwa ajili ya wafu.
Mm.
Na watu wengine wasio Wakatoliki wakisikia tu kwamba sisi tunatoa ibada, tunafanya sala, tunafanya maombi kwa ajili ya wafu, basi wana mambo mengi sana wanayotuhoji, na kiasi kwamba mpaka sasa hata Wakatoliki wengine wanayumba kidogo kusema, je, wawaombee wafu wao au wasiwaombee?
Mm.
Basi sehemu hii ya kipindi hiki ningependa tuangalie jambo la kwanza, kwa kweli maana ya neno lenyewe wafu.
Mm.
Sawa.
Ndiyo.
Wiki iliyopita mtu aliongea juu ya marehemu, lakini basi tumwambie huyo msikilizaji kwamba tukiongea wafu na marehemu ni kitu, tunaongea kitu kimoja.
Mm.
Sawa, ehe. Na basi baada ya kuongea maana ya wafu, sasa tutaenda kwenye hizo changamoto hizo ambazo zinatolewa hasa na watu wa madhehebu mbalimbali, hata kama hatutayataja, lakini yanayohusiana na hii namna ya Kikatoliki ya kufanya ibada, kusali, kutoa maombi na kutoa hata sadaka kwa ajili ya wafu.
Mm.
Wanasemaje? Kuna changamoto ipi? Ili kwamba hiyo itatusaidia sasa kwenye kipindi kijacho tutarudi tena katika fundisho la Kanisa Katoliki juu ya sala, ibada, maombi na sadaka kwa ajili ya wafu.
Mhm. Juu ya maana ya wafu
Na tukienda kwenye juu ya maana hasa ya wafu, kwa kweli hapo hata bila kwenda kwenye kamusi au kwenda kwenye katekisimu ni kitu rahisi tu. Kwa kweli tunaposema neno wafu hata ndani ya Biblia limetumika na likiwa na maana nyingi tu, lakini maana zile kuu ni hizi zifuatazo. Moja, inaweza kumaanisha ni hali ya roho kutengana na mwili. Na tukiongea juu ya roho kutengana na mwili, manake tunamaanisha kifo cha mwili. Tunaenda kusoma hata kwa mfano Luka sura ya 8 aya 55 na kitabu cha Mhubiri sura ya 9 aya ya 5. Pale tutaambiwa juu ya kifo cha mwili. Lakini pia neno hilo wafu tunaweza kulitumia kumaanisha ile hali ya mtu kutengana na Mungu, hali ya mtu kuvunja uhusiano mwema na Mungu. Kwa hiyo ana mahusiano ambayo sio mazuri na Mungu, ikiwemo pale anapotenda dhambi. Hapo tunaongea juu ya kifo cha roho. Tunaweza kwenda kusoma kitabu cha Ayubu sura ya 21 aya 25, inatuhabarisha vizuri tu juu ya hiki kifo cha roho. Na tuwaambie hata wasikilizaji wetu kwamba tunapoongea juu ya kifo cha roho, kuna hata aina tatu za wafu katika eneo hili ambalo mtu anaweza kufa kiroho lakini bado anaendelea kuwa hai kimwili. Basi hizo aina tutaendelea kuongea katika vipindi vijayo. Tunaposema kwamba huyu anaweza kwa mfano akatubu, manake akawa na hali ya ufufuko mpya, basi hapo ni mabadiliko yaliyotokea katika roho yake. Lakini basi tuzidi tena bado kukumbushana kwamba roho katika mafundisho ya Kanisa Katoliki, tutaendelea kufundisha kipindi kijacho, roho haifi. Ila katika maongezi yetu ya kawaida tunaweza kusema kwamba mtu kwa kuwa ameishi hivi, labda hata amekufa kiroho, mtu amekufa kifo kiroho na kimwili, tunamaanisha kwamba hana nafasi tena ya kutubu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 20 aya 5 inatupa maelezo. Kwa hiyo kifo hiki ni kibaya zaidi na kinatisha pale ambapo sisi tunakuwa tumekufa kiroho na kimwili, yani kwamba mahusiano yetu na Mungu ni mabaya, lakini pia tumefikia hatima ya maisha ya kimwili. Na Bwana Yesu anasema msiwaogope wawezao kuua mwili, bali muogope yule mwenye uwezo wa kuua mwili na roho.
na roho. Mhm.
Mathayo sura ya 10 aya ya 28. Kwa hiyo baadaye tutaona katika mafundisho ya Kanisa Katoliki tukisema kwamba muogope hasa anayeua roho, manake nini? Usimuogope anayeua mwili. Lakini pia basi tunaweza hata hivi hivi kibinadamu kusema mtu anakufa kimwili lakini bado anaweza kuendelea kuishi kiroho.
Na hapa Yesu alisema kwa mfano, mtu akiniamini mimi na kutimiza neno langu ataishi hata kama atakuwa amekufa kimwili. Unaona? Kwa hiyo unaona kwamba kumbe kuna mazingira mengine mtu anaweza kufa kimwili, lakini kumbe kiroho bado yuko hai kwa sababu imani yake bado ni thabiti mbele ya Yesu.
Zipo dhana na fikra mbalimbali ambazo basi baadhi ya watu ama watu wengi wanafikiri juu ya ibada na maombi kwa wafu. Pengine kwa uchache tufahamu fikra ama mawazo dhidi ya sala, maombi na sadaka kwa ajili ya wafu zinazofanywa na Wakristo hasa Wakatoliki.
Nimesema hapo awali kwamba tulishajifunza kuhusu ile ufufuko wa wafu na uzima wa milele kwa kadiri ya Kanisa Katoliki. Sasa tunarudi kwenye mawazo ya wale wanaopinga sala zetu kuwaombea wafu. Alafu baadaye ndipo kipindi kijacho kama nilivyosema tutarudi kurudia tena mafundisho ya kanisa kuhusu maombi, sala na sadaka zinazoweza kutolewa kwa ajili ya wafu. Sasa hawa ambao wanaopinga ili zoezi la kanisa kuwaombea wafu wanasema mambo mbalimbali. Mojawapo wanasema kwa mfano, kuwaombea wafu au kufanya ibada kwa ajili ya wafu ni ibada za kipagani. Na kusema hivyo wananukuu hata maneno fulani ya Biblia. Isaya kwa mfano sura ya 34 aya 16, Yeremia sura ya 6 aya 16, kitabu cha pili cha Makabayo sura ya 12 aya 43 hadi 46 na kitabu cha Ufunuo sura ya 14 aya ya 13. Wanasema pia kwamba wanapinga uwepo kwa mfano wa toharani. Sisi katika kanisa letu tunasema kwamba kanisa letu ni ushirika wa wale walio hai wa roho zilizoko toharani na wale walioifikia heri walio mbinguni. Lakini basi kuna wengine wanasema kwamba toharani haipo, na wanaenda kunukuu kwa mfano waraka kwa Warumi sura ya 6 aya 23, Injili ya Mathayo sura ya 23 aya 14 na Zaburi ya 49 aya ya 6 hadi ya 7. Na kuna wengine bado madhehebu mengine wanaosema kwamba hizo sala na ibada zinazofanyika kwa ajili ya wafu ni dhambi. Wanaenda kusoma kitabu cha sijui Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya 11. Wengine wanasema Biblia inasema kwamba baada ya kifo ni hukumu, na daima watatuambia kwamba kasome waraka kwa Waebrania sura ya 9 aya 27. Hayo ni mawazo yao. Wengine bado wanasema kwamba kuombea wafu ni kuwafanya wenye dhambi waendelee kutenda dhambi, eti wakiamini kwamba kumbe baada ya kufa kanisa au wanakanisa wataendelea kuomba kwa ajili yangu niingie mbinguni. Hivyo wanahimiza sasa hao wapinzani wanasema kwamba wokovu ni sasa, sio watu watakapokufa. Kumbe basi wanatuambia nenda ukasome kwa mfano Luka sura ya 16 aya 26, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 aya ya 2. Bado changamoto kama hizi bado ziko nyingi sana. Kuna wengine wanasema kwamba mafundisho ya kuombea wafu hayapo kwenye Biblia na hatuoni Yesu akiwaombea wafu, bali aliwafufua tu wafu. Na wananukuu kwa mfano Yohane sura ya 11 aya 43 hadi 44, Luka sura ya 7 aya 11 hadi 15, Mathayo sura ya 5 aya 35. Bado wapinzani wa kanisa Katoliki wanasema kwamba maombi haya kwa ajili ya wafu hayana mwelekeo kwa aliyekufa. Kwa wakati wa kifo hatima ya milele ya mtu imeshathibitishwa. Yaani ni kama kusema eti hatuwezi tena kufanya kitu baada ya mtu kufa kwa sababu amefikia hatima yake.
Kufa.
Hayo ni mawazo yao. Ndugu yangu msikilizaji, utafuatilia kipindi kijacho, tutakwambia imani yetu Katoliki inasemaje. Na wengine bado wanasema kwamba wokovu ni kwa njia ya imani, Luka 16 aya 19 hadi 31. Na hapo ni huo mfano wa yule mtu tajiri na Lazaro.
Mtu tajiri na Lazaro.
Wakisema kwamba eti wokovu ni kwa njia ya imani, wanachomaanisha kwamba yule mtu alichoamini tu ndicho cha msingi. Kwa hiyo sala na maombi ya baadaye havina tena nafasi katika kumuokoa yule mtu. Hayo ni mawazo yao. Sisi tuyafahamu, lakini tutarudi bado katika mafundisho yetu msingi. Bado kuna madhehebu mengine ya Kikristo yanasema badala ya kuwaombea wafu Tuwaombee wanaoomboleza.
Mm.
Wanatuambia kwamba ukasome kwa mfano Ezekieli sura ya 18 aya 20, waraka kwa Waebrania sura ya 9 aya 27, waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya 5 aya ya 16. Wanasahau kwamba sisi tunaposema tunaombea wafu, lakini pia kwenye ibada hiyo utaona mara zote kuna mwaliko kwamba jamani, na sisi wenyewe tujiombee kwa sababu tunao wajibu wa kujiandaa.
Tujiombee. Mm. Mm.
Unaona, tunaposema tunaombea wafu hatusahau kuwaombea walio wazima ili wadumu katika njia ya imani.
Mm. Hai. Mm.
Na bado kuna changamoto zingine, naendelea kukuhabarisha mpendwa msikilizaji. Kuna wengine wanasema kwamba wakati wa kumwombea mtu ni akiwa bado hai, wakati ambapo kuna uwezekano bado wa kubadili mwenendo na kutubu, na watasema nenda kasome waraka kwa Warumi sura ya 2 aya ya 3 hadi ya 9. Na wengine bado wanasema Biblia ndiyo kitabu pekee cha maombi na mafundisho. Tena Biblia yenye vitabu 66 na sio vitabu 72.
2.
Na wanasema kwamba sala kwa ajili ya wafu ni bure.
Mm.
Wakatoliki wametumia vitabu vya Apokrifa, kwa mfano ule waraka wa pili wa Makabayo sura ya 12 aya 46 ndiko walikochukua maombi kwa ajili ya wafu.
Wafu.
Yaani tumetoa nje ya Biblia eti kwa sababu Biblia yao ina vitabu tu vingapi?
66.
66, na sisi vya kwetu vina 72 au 73 kwa maelezo ya kitaalamu yanayotolewa juu ya Biblia.
Mm. 72. Mm.
Basi wengine wanasema bado kwamba Biblia inafundisha kwamba wale ambao wamejitoa kwa mapenzi ya Mwokozi, yani kama tunavyoambiwa katika waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya 8 hadi ya 9, hao ndio wanaingia moja kwa moja mbinguni baada ya kufa, kama vile ambavyo hata Luka ataandika sura ya 23 aya 43, waraka kwa Wafilipi sura ya 1 aya 23, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 6 na ya 8.
Mm.
Sasa wanauliza kwa nini wanahitaji maombi kwa watu walio duniani? Yaani kama mtu aliyeamini ameingia mbele ya Mungu moja kwa moja, kwa nini sasa tena anahitaji maombi? Basi tutakuhabarisha mpendwa msikilizaji kwamba maombi na sala, sadaka tunazozitoa hizo zote ni muhimu kwa ajili ya wafu wetu. Na wengine bado watasema kwamba tunapokuwa na huruma na wale ambao wamepoteza wapendwa, tunapaswa kukumbuka ya kwamba tazama, wakati uliokubalika ndio sasa, tazama siku ya uokovu ni sasa. Kuhimiza vile vile kwamba ni wakati tu mtu anapoishi ndipo ambapo sala na maombi zingesaidia, sio wakati wa kifo chake, kama ambavyo wanatuambia nendo kasome waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 aya ya 2.
Mm.
Bado niendelee na changamoto zingine kadhaa, kisha tutahitimisha wasaa huu wa kipindi chetu cha Mngurumo wa Sifa. Kuna madhehebu mengine au watu wengine wanatuambia kwamba wakati muktadha wa kurejelea umri wa Injili kwa ujumla, huu mstari unafaa kwa mtu yeyote aliyejiandaa kukabiliana na kifo na kuepukana na hukumu inayofuata. Na atasema kwa mfano, kasome waraka kwa Warumi sura ya 5 aya 12, kasome waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 15 aya 26, kasome waraka kwa Waebrania sura ya 9 aya 27. Wengine bado wanasema kifo ni mwisho na baada ya hapo hakuna kiasi tena, hakuna maana tena ya kuomba ili mtu eti apate uokovu. Hayo bado ni mawazo yao. Sisi tunayaheshimu, lakini tutabaki katika kanuni yetu ya imani, katika mafundisho yetu thabiti. Kuna wengine bado wanasema wakinukuu kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya ya 10 hadi ya 11 inayosema, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombeaye wafu. Tafsiri ya kitabu hiki na sehemu hiki sio kwamba tusiwaombee wafu wetu. Kuna maana nzuri na ya pekee tutakuletea katika kipindi kijacho.
Mm.
Na hatimaye basi tuseme kwamba kuna matumaini mengi tulionayo tunayoweza kuyatumia. Na nihitimishe basi kwa kusema kwamba katika msimamo wetu wa Kikatoliki tunasema bado kwamba Kwa kuwa tunaamini katika ufufuo wa wafu na uzima wa milele, na kwa kuwa tunaamini katika ushirika wa walio hai, walio toharani na watakatifu walioifikia heri, bado tunayo sababu ya msingi sana ya kuwaombea wafu wetu, ya kutoa sala na maombi yetu. Kwa hiyo basi usiyumbishwe, baki katika mstari mkuu, ni kanisa lako Katoliki.
Asante. Kuna nyingine pia wanakuwa wanakuambia wacheni wafu wazike wafu wenzao.
Kabisa. Nimesikia hata mimi msemo kama huo, lakini basi ni msemo ambao unaohitaji ufafanuzi. Kwa mfano, hebu wewe jaribu kuwaza, je, maiti ataweza kumzika maiti mwenzake? Basi au basi anayesema hivyo anachotaka kumaanisha kwamba wewe unayehangaika kumzika mfu na kumwombea, maanake na wewe umekufa.
Haiwezekani.
Lakini basi hayo ni maneno ambayo tumeyapeleka nje ya context, nje ya mazingira yake. Kumbe basi mambo yote yanayosemwa tuyaweke katika mazingira yake. Hata tafsiri ya maandiko matakatifu ikifanyika tu visivyo, unajikuta huko nje kama vile hawa ambao wanaopinga sala, maombi, sadaka tunazozitoa kwa ajili ya wafu wetu.
Asante sana baba. Na msikilizaji, kwa maelezo hayo, hivyo ni vipingamizi ama hizo ni hoja ambazo basi ametoka kuzielezea, ambazo basi pengine yawezekana kwa namna moja ama nyingine umeshawahi kukutana na hoja za namna hiyo, wewe Mkatoliki mwenzangu ambaye nazungumza na wewe kwa muda huu. Msikilizaji, basi nigeukie upande wa jumbe fupi hapa. Haya basi, kabla pia sijakwenda kwenye ujumbe mfupi, nikaribishe pia message kwa namba hiyo ya 0735787820. Kama na swali tuma basi, wakati huu ndio muda mwafaka mimi waweza kupitia ujumbe wako na kumuuliza baba swali kwa kadri ambavyo tutakuwa umeuliza. Baba, tunaona pia kuna msalaba pembeni hapa. Nemes Victor Michael kaka mkubwa anauliza kuna fundisho lingine ambalo pengine ulikuwa umeliandaa kwa ajili ya msalaba. Tunaona hapa kuna msalaba pia.
Tuseme alama tumeitumia ya kuweka msalaba mbele yetu, au kwa mfano hata hii stola ya rangi ya zambarau ndio vielelezo vya kifo katika kanisa, katika imani yetu.
Ndio.
Sawa, tunapoona rangi tunasema kwamba pale kinachoadhimishwa ni inachoadhimishwa ni mazishi, sawa. Na hivyo hivyo hata tukiona msalaba tunasema kwamba Yesu alikufa msalabani na sisi tutakufa. Lakini basi nyuma sasa ya hiyo alama ndipo kuna yale matumaini yetu ya kiimani kwamba hatuishii kwenye kufa, lakini tunafufuka. Sasa tufufuke namna gani? Tufufuke tukiwa na uzima wa milele. Ina maana kwamba imani tuliyoifanya, matendo mema tuliyoyatenda, hivyo vyote na sala na maombi tunayotolewa na wengine vitusindikize kukutana na Baba yetu wa mbinguni.
Asante, umepitisha katika homilia ambayo iliweza kutolewa na Baba Vincent Bozel siku ya kuwakumbuka marehemu wote. Bila shaka na MS Victor Michael tulikuwa pamoja na aliweza kufuatilia mafundisho haya kwamba sisi hatuwazi kwamba kuna kufa tu, hatuishi kukumbuka kifo tu, bali tunaangalia pia nyuma ya kifo pia kuna nini. Kwa hiyo tuna tumaini kubwa baada ya kifo, kipi ambacho kinafuatia. Ni somo ujumbe mfupi, anasema mapendo daima, kwa jina anaitwa Bosco, nikipenda nimuite Provincial. Anauliza, je, nini maana ya neno basilika?
Tumeshaeleza hapo awali, lakini pia turudie kusema kwamba makanisa yana hadhi mbalimbali. We labda katika mazingira yetu mnaona kwamba kigango kinaweza kuwa na kanisa, lakini lile kanisa halitalingana moja kwa moja na kanisa lililoko kwenye ngazi ya parokia. Parokia ina kanisa, lakini lile kanisa utaona halilingani moja kwa moja na kanisa lililoko la jimbo, sawa? Basi kuna makanisa ambayo yana hadhi ya pekee ambayo yanapokea kwa mfano watu wa hija, yana matukio ya pekee yanayo ambayo watu wanaenda kutembelea katika hayo makanisa. Basi makanisa hayo yanapandishwa hadhi na kuitwa bazilika. Kwa hiyo ni makanisa makuu kwa sababu sio tu ya ukubwa wake, lakini kwa sababu ya kihistoria na kwa sababu ya mambo ambayo watu wakienda pale wanaenda kutembelea nini. Makanisa mengi hayo ya hija basi yalipandishwa hadhi na kuwa bazilika. Basi makanisa kama hayo hata huku katika nchi yetu yatakuja tu. Basi tuwe na subira, tutaweza kujua kwamba tunaposema bazilika la Mtakatifu Petro, bazilika la Mtakatifu Yohane Laterano, bazilika la Mtakatifu Paulo, kumbe basi ni makanisa yaliyopewa hadhi kwa sababu ya umuhimu wake.
Haya, na hapo Tanzania pia mabasilika yatakuja na hata Dodoma pia kwa namna ya pekee basi linajengwa basilika. Ndugu yangu Provincial, siku moja basi uweze kutembelea pale parokia ya Bikira Maria msaada wa Wakristo Kizota, ukajionee basi basilika likijengwa. Na ukipata nafasi pia ukaenda siku ambayo pia baba yupo pale, baba paroko atakupa ufafanuzi juu ya maana ya basilika. Lakini pia nikukumbushe ama nikualike kutembelea katika channel YouTube yetu ambayo inakwenda kwa jina la Mwangaza Digital. Ukienda pale basi angalia vile vyote ambavyo mafundisho yote ambayo yamewekwa mle ndani, kutakutana na kipindi maalum kabisa ambacho kinaelezea juu ya maana ya basilika na umuhimu wake. Basi nikualike utembelee katika channel YouTube hiyo ya Mwangaza Digital. Ukifungua hapo ndani basi utakutana hicho kipindi. Tafuta tafuta utakutana hicho kipindi, basi utakwenda kujifunza juu ya maana ya basilika na umuhimu wake. Dakika zinazidi kusonga mbele, nikiangalia upande wa simu hapa maswali, lakini hakuna ujumbe wenye swali, na kama litakuja baadaye basi nitalihifadhi, litakuja kulijibu baba. Lakini pia naona limenifikia pale lingine, nasema nauliza, je, ile sala tunayosali tuwapo ama tunapopata au tunapopita eneo la makaburi, je, inaleta nguvu yoyote kuhusiana na marehemu?
Tuseme kwamba sala yoyote tunayoisali kwa moyo kwa ajili ya wafu wetu, hiyo sala inapokelewa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hiyo hata kuna desturi nzuri tu, kuna watu wengine hata kama anaendesha gari, anatembea kwa mguu au anatembea kwa baskeli, akifika sehemu ambazo wale ndugu zetu wamepumzishwa, basi anatoa heshima fulani au anasali maneno fulani. Kwa mfano, raha ya milele uwape Bwana, mwanga wa milele uangazie. Kwa kweli ikisaliwa kwa moyo ni sala inayopokelewa kwa Mungu. Kwa hiyo ina muhimu kwa wafu wetu, lakini pia hata kwetu. Tukumbuke kwamba yale mambo yote tunayoyafanya kwa imani, kwa ibada, kwa ajili ya wafu yanaweza kutupatia hata fursa ya kupata rehema kamili. Na ndio maana utaona kwamba katika masharti ya kupata fursa ya kupata rehema kamili kwa mwezi Novemba, mojawapo ni kutembelea kwenda kufanya hija kwenye hayo makaburi, sawa? Lakini pia kuna maungamo, kujitakasa kama kawaida na kupokea Ekaristi, kutenda matendo ya huruma. Haya yote yanatupatia fursa ya kupata rehema kamili katika mwezi wa Novemba.
Asante baba. Jumbe fupi zenye maswali hapa zimefikia tamati, na kama una chochote basi cha kutuambia kabla tujaweza kuagana hapa, na tuachaje wasikilizaji wa Radio Mwangaza.
Basi niseme kwamba kwa kweli endelea kusikiliza vipindi vyetu vya dini na hivyo vipindi vingine, na kama nilivyoahidi basi katika leo tumeona juu ya sikukuu ya leo, lakini hasa juu ya wale ambao wanaopinga swala la kuwaombea wafu. Wiki ijayo tutaendelea kufundisha imani ya Kanisa Katoliki juu ya sala, maombi, sadaka na ibada mbalimbali zinazotolewa kwa ajili ya wafu wetu. Mwezi huu ni Novemba, tuendelee kuwaombea wafu wetu, lakini daima tukumbuke tunapowaombea wafu na sisi tujibidishe kuishi vema imani yetu kwa matendo, na utaona kwamba Mungu anatenda kazi katika maisha yako. Basi baraka na heri nyingi kwenu nyote.
Asante sana baba, nikutakie mchana ulio mwema na mapumziko mema pia na maandalizi mema pia ya kipindi kijacho.
Asante nanyi kila laheri.
Asante sana.